Nyingine tena, Bwana Yesu asifiwe. How are you doing? I hope you're doing well right now.
Yanayotendeka. Ai, noma sana.
Kwanza acha nianze na hii hapa, hii ambayo inanipa huzuni, sifurahii, inanikasirisha sana jamani. Maana hapo jana kaona kuna survey ambayo iliweza kufanywa na EACC. EACC ni tume inayopambana na ufisadi hapa nchini Kenya, na imeweza kutoa kasurvey kadogo pale ikionesha kaunti ambazo zinaongoza katika kuchukua hongo. Kakamega number 1. Kakamega inaongoza katika hongo. Kaunti ya Kakamega, watu wa Khwisero. Hii kaunti yenu inakuwa nzuri, lakini sasa kama hongo inatawala sana Kakamega bwana. Sema Kakamega ya kwanza pale katika kuchukua hongo. Yani Kakamega wa viongozi, yani watu wanachukua hongo huko sana pale. Hii ni EACC imepiga kasurvey kake pale. Hai. Inafuatwa na West Pokot. West Pokot ikiwa hapo kaunti nambari 2 katika kuchukua hongo. Isiolo inakuja nambari 3 katika kuchukua hongo. Alafu leo hii Vihiga wameamua wakuja nambari 4 katika kuchukua. Hii kaunti ya Vihiga inakuwa namba 4 pale katika kuchukua hongo. Alafu inafunga top 5 Garissa County. Sasa hizo za West Pokot, Isiolo, Garissa hizo hatuna haja nazo. Wacha tuangalie Kakamega na Vihiga. Shida iko wapi? Ai, sijafurahia. I am not happy man today this beautiful morning. Hata kama ni Samaritan Sifa Friday. Because sasa you tell me, kwa mfano, Kakamega mmefikaje hapa hivi na kuwa nambari 1 katika kuchukua hongo hapa nchini Kenya? Yani out of 47 counties, Kakamega ina lead number 1, county yake Fernandes Barasa. Alafu kuna hii county yake Daktari Wilbur Ottichilo, sema pia nayo inachukua hongo sana. Ai! Hapo mimi sina maneno, iko tu venye iko hivyo. So amka ukijua kwamba kaunti yako, kama wewe ni wa Kakamega jua inaongoza katika kuchukua hongo, na kama wewe ni wa Vihiga jua uko top 5 na kuja pale namba 4 baada ya Isiolo na West Pokot, kisha Garissa County wanafunga top 5. Hii top 5 katika kuchukua hongo si nzuri. Ingekuwa top 5 katika maendeleo, katika vitu vizuri vizuri, katika vitu kama hivyo ndio vinaleta raha. Lakini sasa kwa nambari 1 ama top 5 katika hongo, inahuzunisha sana. Wacha nikupeleke Tanzania kidogo, ambapo kuna mama mmoja kwa jina Sumari. Alikuwa anatokea kizizi kimoja pale kinaitwa Nasholi Village, wadi ya Kikatiti, mji wa Arusha, kule Tanzania. Huyu mama ametrend, nimemwona pale katika mitandao baada ya kuweza kukataa, alikataa zawadi kutoka kwa wakwe, in-laws wake. Sasa in-laws walikuwa wanaleta zawadi kwake, wakakuja pale na 2 crates of soda, wakakuja pale na mbuzi wawili pamoja na ng'ombe. Kwa hivyo mama huyu inasemekana kwamba binti wake aliaga dunia, na njia ambayo binti yake aliaga dunia inasemekana kwamba ni kutokana mateso ya mume wake ambaye watu wa kwao walikuwa wanaleta hizi zawadi kwa huyu mama. Kwa hivyo mama akamwambia, mimi wenzangu naona nataka mnitazame vizuri, niangalie ndani ya mboni yangu hivi. Mimi kwanza mwanzo mimi sitaki zawadi zenu. Hizo makreti zenu za soda mrudi nazo huko, maana mimi sizihitaji. Kitu cha pili, hao mbuzi ambao mmekuja nao pia mimi siwataki. Cha tatu, huyo ng'ombe mimi simtaki ng'ombe huyo. Maana nyinyi mkakua, kwanza wewe mwanaume wewe, ulikuwa unamtesa mtoto wangu. Ukaenda ukachukua loni katika benki, loni hiyo ikaanza kuleta matatizo pale kwenye nyumba. Mimi bado mwanzo nina machungu ya kifo cha mwanangu, na nyinyi mnakuja hapa na makreti ya soda. Mbona mwaniletea makreti ya soda? Mimi nimewaambia nataka makreti ya soda nyinyi. Najua mnanikasirisha sana nyinyi. Kwa hivyo mama alikataa zawadi kwa sababu you tell me, kama walikuwa wanatesa mtoto wake na akafa, Sasa hizo zawadi mnaleta za nini? Oh, for what purpose? Unajua watu wengine, in-laws wengine mkuwe serious. Hii mnatesa watoto wa wenyewe. Alafu sasa kwani mmefurahia, kwani basi mlikuwa mnaleta za nini? Kwa hivyo mama alikataa sana kule Tanzania Arusha.
Akasema bwana, mimi hayo mimi sitaki. Msinilete, sitaki na sitaki na nimesema sitaki. Halafu tukisalia kule kule Tanzania, wamjua Martha Mwaipaja, msanii wa nyimbo za Injili. Martha Mwaipaja anasema hivi msikilizaji, kwamba yeye anachukua break kidogo kutoka kwa mziki. Anasema nimestop kuimba, moyo wangu uko vibaya sana. Sijui nani kamkosea Martha Mwaipaja jamani. Nifundishe kunyamaza.
Umebarikiwa.
Msikize Martha.
Ila nimetaka tu nitumie nafasi kwa sababu ya ile hali nimekutana nayo. Haleluya. Nawashukuru sana. Leo niko hapa niongee kitu. Kutokea mwaka juzi mpaka mwaka jana nimepitia mambo magumu. Nimepitia maneno magumu. Nimepitia hali ambayo Mungu tu amenisaidia. Ile hali bila Mungu hapana, sijui ningekuwaje, lakini namshukuru sana. Ila mwaka huu nikasema sasa angalau sasa naanza kuwa sawa, najisikia vizuri. Mwingine naye kaingia tena kuumiza moyo wangu. Jamani, msinitake mimi niongee. Mimi sipendi kuongelea watu, sipendi kusengenya watu, sipendi kutukana watu. Lakini pia katika yote nimehudumia watu wengi. Mimi ni mtumishi.
Yaani kiufupi, Martha Mwaipaja anasema kwamba anachukua break kidogo katika muziki. Maana anasemaje kwamba moyo wake umeumia sana. Sema toka mwaka jana hajakuwa sawa. Mwaka huu akaona kwamba labda ako sawa, lakini kuna mambo yakatokea ambayo hajasema. Kwa kulingana naye hayuko vizuri hata kidogo. Hivyo Wakenya najua mwapenda nyimbo za Martha Mwaipaja na pia itakuwa vizuri Mkimuombea Martha popote alipo pale, maana anasema anahitaji maombi, anasema kuna vitu vinamsumbua sana, kuna hali ambazo anazipitia sana. Unajua pia saa zingine shetani akiona unatumika katika ufalme wake huwa anakuja na majaribu makubwa makubwa, ama analeta misukosuko ambayo inafanya kwamba wewe uweze kufa moyo. Lakini popote ulipo pale unaweza tamka tu neno la baraka kwa msanii huyu kwamba moyo wake kama anavyosema umekufa, angalau ufufuke, tuzidi kuona nyimbo zake zikitubariki. Si unajua amenitengeneza huyu baba, Nifundishe kunyamaza, nyimbo zuri zuri Martha. Sijui nini, nani kamchokoza Martha. Unajua Watanzania pia mnanipa hasira. Maana Martha anasema yeye hajui kumsengenya mtu, hajui sijui kumdai. Ni kama watu wamefanyia Martha mambo mabaya na amesumbua sana moyo wake. Kwa hivyo popote ulipo pia nawe ombea Martha Mwaipaja ili kwamba akaweze kuwa sawa. Mama, tunakuombea, Mungu akusaidie. Chochote kile ambacho ni kiovu kinachoinuka juu ya maisha yako hakitafaulu. Hiyo silaha